Ni kwamba kitabu siku zote kitakufanya uweze kulala vizuri. The book will make you sleep better. Yes, you'll be sleeping better each and every night. How? Fikiria, tena nilizungumza kidogo pale mwanzo kwamba ukiwa unaangalia TV mwisho wa siku unajisikia umechoka, utajisikia umechoka, unasinzia hapo hapo, maisha unaenda kulala, unakuja kuamka kama umegongwa na lori vile, au kama sijui ulikuwa kwenye shughuli gani umepigwa kichizi ndio unavyoamka. Lakini kitabu kitakufanya ulale smoothly kwa sababu unavyosoma hamna kitu, hamna mwanga unaoingia kwenye brain yako, kwenye system yako na kuonesha kama ni mchana. Lakini pia ukiwa unasoma una wind up vizuri. Lakini fikiria, what a good sense of winding up when you're winding up while unaingiza material pia fulani fulani, alafu mpaka unalala pia. Kwa kitabu siku zote kitakufanya uweze kulala vizuri. So anza kusoma kitabu. Na pointi ya mwisho ambayo ni ya msingi sana na mimi I love it ni kwamba the book will make you to be you. Fikiria, tuna watu wengi wanafanya mambo mengi, wanatu inspire, tunapenda, tunatamani kuwa kama wao. Lakini kitabu siku zote, hata kama utawatamani watu wengine au kuwa kama watu wengine, lakini kitabu siku zote kitakufanya wewe uwe wewe. Na hapa namaanisha nini? Kwamba kitabu kitakufanya uwe wewe yule uliyekusudiwa. Kuna kitabu cha MC Mwalimu Makena cha Kiswahili kinaitwa Wewe ni Nani. Ndani ya kitabu kuna sehemu anaongelea mstari mmoja, anasema kwamba Mungu anachukia kufananisha vitu. Mungu hajaumba vitu vya kufanana. Hata watu sisi tuje identical twins, wale watu wa yai moja mfuko mmoja, at the end of the day kuna kitu tutatofautiana. Naongelea wale ambao hata watu wengine hadi ndugu zao wanawachanganya, labda mamao ndo anaweza kuwatofautisha vizuri, lakini labda wakipiga labda fingerprint inakuwa tofauti. Kwa hiyo watu wote sisi tuko tofauti. Kwa hiyo ninaposema kwamba kitabu kinaweza kukusaidia uwe the you, the intended you, wewe yule uliyekusudiwa kuwa wewe, ni kwamba kitabu kitakusaidia katika process ya kufahamu zaidi kusudi lako ni nini, what's your life purpose, kujielewa wewe ni nani. Na ukishajielewa wewe ni nani, ina maana utafanya yale yanayotakiwa kufanywa na huyu ni nani ambaye tumetoka kumzungumzia hapa. Moja ya vitabu ambavyo vinaweza kukusaidia sana kwenye area hii ni kitabu kinaitwa The Purpose Driven Life. Kitabu kimeandikwa na Rick Warren. Ni moja ya vitabu ambavyo mimi vimenisaidia sana kunitoa kwenye tabia nyingi sana mbaya na za kijinga na kuja kwenye tabia nyingi nzuri na zenye manufaa na zenye faida kwenye maisha yangu mpaka leo niko hapa. Okay, watu wengi wanaweza kuniona labda I'm slow these days kwenye mambo mengine, kwamba labda nilipokuwa kwenye my entertainment nilikuwa na shine, nilikuwa na huku nafanya hivi, nafanya yale, nilikuwa na hivi, niko vile. Lakini mambo yote ni ya kipuuzi, I trust me. Hiki kitabu cha The Purpose Driven Life ambayo kinajibu swali limeandikwa kwamba what on earth am I here for? Kwamba kwa nini mimi niko hapa duniani? Hiki kitabu kinajibu swali hilo.